Mechi ya leo kati ya Yanga na Vitalo unaizungumziaje?
Asi mechi ilishaisha tangu wiki iliyopita.
Kwa nini? Kwa nini imeisha na wakati huo?
Yaani Yanga pekee ndio tuliweza kupindua matokeo makubwa kama haya kwa Belouizdad, lakini sio hawa, hawana uwezo wa kupindua matokeo kama haya. Hawa mpira wao ni maneno fereche fereche kama imba taarabu. Nani wao walitakiwa waachane na habari ya mipira waende Zanzibar wakajiunge na mzee Yusufu. Lakini sio mpira blaza. Wewe utaona kitakachotokea leo.
Umemsikia msemaji wa Vitalo amesema kwamba leo ni siku ya kupindua meza, sio kuipindua meza bali kupindua pindua meza.
Sasa meza ziko za aina nyingi. Meza unaosemea design gani?
Meza hii Yanga.
Yaani matokeo.
Yaani Yanga ndio meza kwa leo.
Blaza, unazijua pombe za kienyeji?
Ndio nazifahamu.
Nazo zinawekwa mezani kaka.
Kwa hiyo Yanga pombe
Yaani asikia kwa yule bwana ameshalewa ulanzi au kashalewa mnazi kutoka kwetu Tanga, akasema ndo meza yenyewe ile. Kwamba kuna tofauti ya matokeo ya Yanga na meza anayoisema yeye. Sasa tusimkatalie. Mara ya kwanza aliongea veleche veleche, alizoandikiwa script na wenzie, kikaja kikamkuta kitu. Hapa hapa. Hapa hapa.
Hapa hapa Chamazi.
Unaona? Na sisi ile milioni 20 tulipigia hesabu tukaona milioni 20 kama magoli 4 milioni 20. Jobu kapata shida kubeba. Sasa tukipiga magoli 10 milioni 50 atabeba nani? Ndio GSM akanipigia simu, kijana wangu naomba uende na tenga uwanjani kwa ajili ya kubebea hela za mama. Ndio hili hapa.
Kwa hiyo hili ndio tenga la kubebea hela za mama, ndugu mtazamaji.
Naam. So unaliona?
Naliona.
Hili ni tenga maalum la kubebea fedha za mama leo hii.
Kwa hiyo hili limetoka kwa Engineer Hersi Said au Garibu Said?
Ghalib Salim Mohamed. Si ndio manake? Huyo yani sasa tunamzungumzia nyuki ambaye ni GSM, alafu unazungumzia Nta ambayo ndio Engineer Hersi, ndio amenituma mimi kuwaletea asali. Unajua bwana, ukiangalia akina Aziz Ki, Pacome, ukimwangalia huyu mtoto huyu ambaye ndo anamtaka wale Waarabu wale wana adabu hawana wale.
Mzinze.
Mzize. Yaani mpira wao ukiangalia kama vile umechukuliwa ukatiwa kwenye kopo lenye asali. Alafu sasa unaanza kuwaza sasa nilambe kidole, nilambe jicho, nilambe mdomo, yaani uelewi uanzie wapi. Kwa hiyo wale ndo asali yenyewe. Alafu kaka, nataka nikupe kauli moja. Ukimuona mwanaume nywele hazioti kichwani, ujue kabeba mzigo wa hekima. Ndio, yani yule Gamondi zile nywele zile hazioti hata afanyeje, hata atumie dawa za Kichina, kwa sababu kabeba mzigo wa hekima. Yule mzee ni hatari. Alikuwepo Nabi hapa, kaondoka yeye na tushamsahau. Yaani ni hatari yule mzee, ni hatari. Sasa mimi nakuacha na hili leo. Ukimuona mwanaume kichwa chake hakioti nywele, ujue kabeba mzigo wa hekima. Ndo Gamondi. Nielekeze kaka.
Ukimuona mwanaume ana nini?
Ukimuona mwanaume kichwa chake hakioti nywele, ujue kabeba mzigo wa hekima.
Kwa tunawaambia nini leo Vitalo?
Vita leo wale ni ndugu zetu, jirani zetu, mpaka amefikia hatua ya kumwomba mama yetu awasaidie walau na wao chochote kitu, akipata hata kigoli tayari washaakili kama na wao wako nyumbani. Kwa hiyo waangalie kama mtoto wa nje, lakini inaweza kama mtoto wa nje ya ndoa yule, ndio maana yake. Kwa hiyo na wao japokuwa ni watoto wa baba nje, yani huyu ni mama na baba yetu hivyo, lakini baba yetu akafanya fujo nje akapatikana mtoto, ndio Vitalio. Kwa hiyo na wao wamekuja kwa mama yao kufikia, wanaomba msaada. Mimi nimuombe mama awasaidie wale watoto, labda ugali hawana, lakini ushindi kwenye uwanja huu mawe na kata gogo, kinyesi changu nakula,
Unakata gogo.
Kinyesi changu nakula, hamna hicho kitu.
Haya, turudi kuhusu swala wa wachezaji wa Yanga. Unamzungumziaje usajili wa Yanga hususan huyu nambari 3 anakimbia sana, anaitwa nani jina lake?
Boka.
Boka. Unamzungumziaje Boka?
Bwana, kwanza namshukuru sana Engineer Hersi. Namshukuru sana yule blaza. Yaani yule blaza ni chachu ya sisi kufurahi, kujichora, kufanya fujo zote hizi. Lakini yeye angekuwa kama Okwi, basi na sisi tungekuwa tunalia saa hizi. Kweli kabisa. Engineer Hersi angekuwa ana tabia kutuvishavisha kama Okwi anavyowavisha majirani zetu. Okwi bwana adabu hana. Hivi Okwi hajui kama katokea pale mshenzi yule. Unajua Okwi adabu hana. Hivi Okwi kumfanyia matendo kama yale mzee wetu yule nani yule. Unajua nilivyokuwa nimebeba kwenye tenga watu wakaniambia lia kama mbuzi. Mimi nikaona lia kama ng'ombe. Hivi nitaliaje?
Kama ng'ombe analia mo.
Asante. Sasa Okwi ujue hana adabu. Okwi adabu hana. Yaani Okwi wa kushindwa kumletea hekima, anasema kaleta striker hatari. Yule striker amemnunua sijui shilingi ngapi, sijui sikumbuki huko.
Milioni 7.
Lakini mimi nimejaribu kuchunguza profile ya yule jamaa. Nikatuma mashushushu wangu Kameruni. Walivyorudi walichoniambia, yule jamaa misimu mitano kashinda goli moja na mazoezini.
Misimu mitano kashinda goli moja.
Kashinda goli moja na kashinda mazoezini. Yaani goli la pili labda ashinde na njaa, iwe Ramadhani au aamie kufunga kwa lazima.
Lakini Simba tayo na steka moja toli sana hivi.
Nani?
Ina nywele fani hivi kama za Bob Marley.
Kwani Bob Marley wa wale si nyumba jua siku hizi wamelewa vitu vingi. Yaani hata mimi nikiachana na mirangi nikifunga rasta namba napata pale, unakataa? Ndio, yaani niachane na hizi habari za Yanga, za Yanga za kuigia raha roho yangu. Nifuge mirasta midredi hiyo, nikienda Simba namba napata. Unakataa?
Na siwezi, labda nimuulize brother hapa. Kaka, ni kweli anachokisema bro?
Yaani ni kweli kabisa, hakuna anachokikosea. Yaani yupo clear, kila kitu anachokizungumza yeye kimenyoka hivi, akija pinda pinda
Kwa hiyo yote mwenye rasta akipita Msimbazi anapata usajili.
moja kwa moja. Si unaona wengine wanafunga funga kama Kibu yule anafunga funga tu, anafunga hata nywele yule anafunga funga tu, amefunga zile lasi ili apate namba pale.
Mwisho kabisa unawaambiaje watazamaji wa ArenaTV?
Kwa hiyo TV nadhani muulize blaza pale.
Kaka, tuendelee.
Naam.
Mwisho kabisa unawaambiaje watazamaji wa ArenaTV?
Watazamaji wa ArenaTV, kwanza kabisa muda wa kuvumiliana hakuna. Huu ni muda wa kulalaha. Waendelee kumwombea Mungu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Pia wahakikishe kuzingatia tarehe za uchaguzi na wawepo siku za uchaguzi na wamchague kiongozi aliye sahihi kwa manufaa ya taifa letu. Tukianza ngazi za serikali ya mitaa, tukija udiwani, tukija ubunge kwenye majimbo mpaka ngazi ya mama. Kuhusu mama, mimi nilikuwa tu labda nimshauri yeye mwenyewe mama sasa, sio watazamaji wa ArenaTV. Kwa sababu mimi ninachoona mpaka sasa mama, ile bajeti yake ya kampeni kama angenigea mimi nikashone suti. Yaani mama wala sihangaike tena, anaweza kupiga. Sasa apige kampeni kwa niaba ya nini? Na kuvita mioyoni mwetu kavita usoni ndio usiseme tunamwagika raha tu. Kwa hiyo mama, kuhusu mama asiwaze, atulie kwenye kiti chake, ale ugali wake safi kabisa.
Aitazame na Yanga.
Yaani kuhusu Yanga mama nadhani mwenyewe unamjua mpenzi kindakindaki hadi haelewi. Picha linaanza Chama cha Mapinduzi rangi zake na chama cha Young African rangi zake. Sijui unapapachia wapi kaka?
Mule mule.
Umeona rangi ni hii. Sasa jeuri ya mwana CCM kuto kuipenda Yanga inatokea wapi? Ilo tusiliseme sana, jirani zangu akajisikia vibaya.
Kuna mtu mmoja kaniuliza, bwana, mbona wewe umevaa jezi ya Yanga? Nikamwambia leo ni siku ya Yanga. Wanakuja uwanjani ni mashabiki wa Yanga ni Watanzania. Unawaambiaje?
Washabiki wa Yanga ndio tunaokuja uwanjani leo, lakini hata makolo pia wapo. Unajua kwenye msafara wa mamba kenge naye yumo. Unaona? Na ili msafara uwe mtamu na wao wawemo.
Kuna stori moja nilisikia, nadhani wewe umeisikia. Wanadai kwamba kuna baadhi ya timu katika hii NBC ilikuwa ipimwe, yaani ina nguvu kama tembo. Wewe unahisi wale wanayosema maneno ni ya ukweli au hiyo timu ambao wanalalamika mashabiki wao ndio wazee au wanaolalamikiwa ni vijana?
Hiyo timu hiyo itakuwa ndio ile timu wanaosema ya wazee hiyo, na mastreka butu kama Gaddafi Prince Dube.
Unahisi ni timu gani hiyo?
Yaani timu yenye nguvu kama tembo, yenye uwezo mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki, na mwaka huu inaenda kuonyesha uwezo wake pia, kabingwa ni Yanga. Sasa hawa wengine unaosema wewe wana watoto, sio wao wanadai wana watoto. Sasa kaka, mtoto kwa mtu mzima atafanya nini? Hivi wewe mwanao anaweza kukusumbua?
Hawezi.
Eh?
Hawezi.
Sasa kama mwanao hawezi kukusumbua, ya nini wao watoto wadogo waje wasumbuane na wazee? Mzee ana njia zote. Mzee ana hekima, mzee ana uchawi, mzee anaweza kila kitu.
Mwisho kabisa, unawaambia nini watazamaji wa ArenaTV ukiwa ndani ya uwanja wa Chamazi?
Naam. Watazamaji wa ArenaTV, sisi tuko Chamazi leo. Kama hamkubahatika kuja kulingana na udogo wa uwanja wetu, Msivunjike moyo, bakini nyumbani, kuweni na amani, angalieni mchezo utakavyoendelea. Sisi tuliokuja huku tutawakilisha ndugu zetu, tutahakikisha furaha zenu za nyumbani tutawaletea watu uwanjani, ndio kama hivi. Kwa kikubwa kabisa tumwombee kheri GSM, tumwombee kheri Engineer Hersi, Ally Kamwe na viongozi wetu wote wakiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Inshallah Allah tufanyie wepesi sisi wa Tanzania na timu yetu ya Yanga.